Tunaumia sana, tunaomba, hatutaki drama kwenye hili, hatutaki drama kabisa. Ndio maana jana kuna baadhi ya kwenu, naitwa Veronica Fubile, ni dada yake Kuzula Romanus Madoda. Marehemu ana watoto watatu wa kiume wote, Ariel, Arthur na Alvin.
Labda pengine aliugua au
Ilikuwa alieleza kwa kifupi kirefu kidogo.
Hajaugua. Marehemu ni mwenyeji wa Iringa, kwa maana ni Mhehe. Ni mfanyabiashara mpaka anakufa. Kabla hapo alikuwa anafanya kazi TRA. Kitu gani kingine?
Labda ndoa na vitu kama hivyo.
Labda kama ni ndoa alifunga lini?
Alifunga ndoa mwaka 2003 katika kanisa la Roman Catholic Kigoma mjini.
Waliacha, waliendelea kuishi na marehemu mpaka lini?
Aliishi na mke wake mpaka mwaka 2020.
Nini kikatokea?
Mambo ya kawaida ya kwenu nyie wanaume.
Alifumaniwa?
Nani?
Yaani nini kile marehemu ilikuwaje?
Waligombana ugomvi wa kawaida kama nyie mnavyogombanaga na wake zenu.
Kaachana kwa kutalikiana au kawaida?
Hawajatalakiana, hawajawahi kutalikiana, hawajawahi kuachana. Ila hapa katikati Madoda alienda ku file divorce ambayo kesi yake ilisikilizwa Ijumaa iliyopita, lakini alivyofika anaulizwa unachotaka ni nini kwenye hii kesi, hakudai divorce. Ijumaa juzi. Yeah.
Kuna taarifa ambazo zipo katika mitandao kwamba alipata talaka akaamua kuachana na mke wake na baadaye kuamua kumuoa mbunge wa vitimaalum kwa Arusha.
Chukuliwa mwanamke mwingine.
Pengine hivi
Sio kweli.
ukweli ni upo?
Nimesema hapa Madoda hajawahi kupewa talaka, hajawahi kuachana na mke wake, ila ali file procedure ya kutaliki ambayo Ijumaa, mkitaka mtaenda kwenye mahakama mtaulizia. Hakusema anataka talaka hiyo Ijumaa.
Okay, kuna taarifa kwenye magazeti na leo zimetoka zinasema kwamba hii misiba labda watu wanakaa, kuna familia mbili ambazo zinakaa kwenye msiba ikiwemo ya huyo mbunge na hii ya kwenu. Hebu liweke wazi hili, labda msiba uko sehemu mbili.
Haituhusu hiyo, sijui. Mimi najua msiba huko nyumbani kwake Njiro. Kama kuna msiba sehemu nyingine,
Labda mnani wakati marehemu akiishi sasa upande mwingine wa pili, kulikuwa kuna malalamiko yoyote ya mke wake halali kwamba pengine akafumanie au mambo mengine ikoje? Maana kulikuwa kuna ukimya
oh, kunakuwa na ukimya kwa sababu matatizo kwenye ndoa yapo ya kawaida. Lakini sasa sidhani kama kila mtu akiwa na matatizo kwenye ndoa anaenda kwenye vyombo vya habari anasema jamani, mimi na mume wangu tumegombana. Kwa hiyo sidhani kama alitegemewa afanye hivyo. Sawa.
na alikuwa akiendelea kuwatunza watoto wake
Nani?
nani marehemu wakati
Watoto walikuwa wanakaa na mama yao Njiro, na kama baba alikuwa anashiriki kuwatunza watoto.
Imekuwaje huyu mbunge kaingia katikati hapa?
Yaani kwa kweli sijui. Narudia tena, mambo yenu nyie wanaume.
kwa watu ukisema ni kwamba ameiba mke wa mtu ni sahihi?
Sijui.
Imekuwaje sasa akawa anaishi sasa na mbunge?
Sasa mimi sio Madoda, siwezi nikamsemea, unajua eh? Lakini kama ni mwanaume anaweza kawa alikuwa anaishi na mbunge au alikuwa anaishi na mwanamke mwingine yoyote au alikuwa anaishi na nani. Yaani mimi siwezi nikamsemea leo.
Kuna labda hatua mnaweza mkazifanya za kumshika ugoni huyu mbunge mkampeleka mahakamani?
Hamna sababu, hamna sababu. Kwa sababu unapokuwa unajua uko na nini na unafanya nini na unahitaji nini, huwezi kupambana, huwezi kupambania kitu chako. Huwezi kupambania kitu chako. Hakuna mtu yoyote mwenye nia, hata mke wake na marehemu ambaye anaitwa Aziza Ikolo Msuya, hana mpango wa kwenda mahakamani, sijui kudai nini, sijui nini nini. Hakuna. Huwezi kupambania kitu chako. Narudia tena, kitu chako mtu ukipambania.
Labda sasa hivi mko hapa mochwari, sasa nini kinaendelea?
Umekuja kuchukua mwili ambao unaenda kulala nyumbani kwake Njiro.
Mnaupeleka wapi?
Na kuzikwa anazikwa wapi?
Anazikwa shambani kwake Nduruma
Lini?
kesho.
Labda pengine aliandika wosia kwamba azikwe huko asipelekwe Iringa, au kama familia ndo mmeamua mzike kule.
Hakuandika wosia wala hakuwa ametegemea kwamba angekufa, lakini Madoda nilivyosema, alizaliwa Arusha, amekulia Arusha, amesoma Arusha School hapo, amesoma sekondari Ilboru hapo. Kwa hapa ni nyumbani kwake, hakuna sababu ya kumhamisha kutoka hapa kwenda kumzika Iringa.
Na mnachomwogopa, yani mnachoogopa kutoka kwa mbunge kumwambia ukweli kuhusiana na ambalo limetokea ni nini hasa?
Sidhani kama kuna mtu anaogopa kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Msiba ni kitu cha public ambacho kila mtu anakijua. Sasa sijui anataka tumwambie nini au wewe ulitaka tumwambie nini mbunge?
Kwa nini
Labda Aziza alikuwa anafahamu kwamba Madoda anaishi kwa mbunge Catherine Magige.
Sijui kama alikuwa anafahamu.
na ni kwa nini anang'ang'ania kumzika?
Sasa hilo nafikiri mngemuuliza yeye, atakuwa na jibu.
Dada, tunakushukuru sana kwa
Na unatoa wito gani sasa, kwa sababu kwenye mitandao kuna taarifa mbalimbali zimeshasambaa kuhusiana na msiba?
Taarifa za kwenye mitandao hazituhusu sisi kama familia.
Wewe afanye
Ngoja kidogo,
Sisi tunaendelea na yetu. Sisi tunaendelea na msiba. Mimi wito wangu kwa watu wote, Madoda ni mtu wa watu. Huku tunapoenda kwenye majeneza, kwenye picha, kwenye maua, unakutana na mtu anakuambia huyu mtu ninamfahamu, kwa hiyo usilipie hiki. Umeona? Tuachwe tumzike ndugu yetu kwa heshima ambayo anastahili. Tuachwe tumzike, tumpumzishe kwa heshima ambayo anastahili, kama mume, kama baba, kama kaka, kama mtoto. Hicho tu ndio tunachoomba. Na yeyote ambaye anataka kushiriki hatuwezi kumzuia. Hatuwezi kumzuia mtu yeyote anayetaka kushiriki, ila tunaomba nidhamu. Tuna watoto wanaoumia sana, tuna mke wa marehemu wanaoumia sana, tuna ndugu tunaumia sana. Tunaomba, hatutaki drama kwenye hili, hatutaki drama kabisa. Ndio maana jana kuna baadhi ya kwenu tulikuwa tunawaambia hebu mtuache tuzike. Kilichoko mbele yetu sisi ni kumpumzisha Madoda. Hicho ndo tunachokiomba. Wamekuja wametutumia jana wakasema wanataka sijui masharti yao, lakini unajua kila mtu tu huku akija akisema eti tunataka hiki tunataka hiki, hamwezi mkasema sawa eh?
Kama kubaliana.
Kwa sababu sisi hata huo uchumba mimi nauona kwenye magazeti, labda ni ule uchumba wa siku hizi ambao watu wanavishana pete hotelini sijui nini, sijui labda kama upo wa hivyo, lakini uchumba wa kusema eti ndugu tumeitwa tukaambiwa huyu ndo mchumba wangu, mimi nimeusikia na nimeuona na mimi kwenye mitandao hiyo hiyo. Kwa hiyo unaangalia unaacha tu.
Au labda anataka rambirambi za
Walitupigia wakatuambia nani sijui mkuu wa mkoa amesema anataka kununua jeneza, tukamwambia tumeshanunua jeneza, ila mheshimiwa kama ana rambirambi alete.
Safi.
Hatujawaona, hatujaona jeneza, hatujaona rambirambi.
Safi.
Mbunge, sorry, ni mbunge sasa hivi.
Siku hizi mbunge kama ndio
Ni mbunge, mheshimiwa mbunge. Mtu anayekufa ghafla, yani mnaambiwa mengi mengi mengi. Lakini mimi jana nilienda kusimama pale ni kwenye postmortem, nimeshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Niambie nani, niambie. Niko hapa mochwari. Niko hapa mochwari.
Hakuwa na kitu kingine zaidi ya tatizo la moyo.
Wewe niambie unasemaje?
Alipata cardiac arrest akafa. Mungu amechukua kiumbe chake. Kukorofishana sio kuachana.
Rudishwe kanisani.
Haijawahi kwenda popote, yani hata kwa mtendaji pale Njiro hamna kesi jamani, hakuna.
Basi kama hajaendaga hata kanisani basi hamna.
Kwa sisi mkituambia sijui kuna mchumba, sasa hivi wametuambia sijui tunataka tutoe gari sijui la kubeba watu, tukamwambia jamani, hakuna mtu atakuja pale nyumbani Njiro aseme jamani gari yangu hii ibebe watu kwenda kwenye mazishi, tutakataa. Lakini kwa nini mmekuja hapa mochwari? Umeelewa? Yaani kama unataka kutoa msaada kwenye msiba, unaenda kwenye msiba, unaenda mochwari.
Nenda kwenye msiba.
Wameondoka.
Naumia kwa sababu yani naona yani sisi sio watu wa hivyo.
Kuona pale.
Yani sisi watu wa, mimi namuita Junior kwa sababu ndio jina la nyumbani. Hakuwa mtu wa